Karibu Tuzo Online.
Wanasema sikio la kufa hata halisikii dawa. Ni wahengao walinena zamani na ndicho kilichotokea. Club ya Biashara United rasmi CAF wametuma barua nzito hii leo ya maamuzi kwa club ya Biashara United kwenye mechi dhidi ya Al Ahli Tripoli dhidi ya Biashara, mechi iliyopangwa kufanyika tarehe 23 Oktoba kwenye uwanja wa Benina Stadium huko Libya, na Biashara United ikashindwa kufika. Mwanzo yalionekana kama matumaini hivi baada ya CAF kuiandika Biashara United kwenye ratiba ambayo ilitoka juu ya michezo ambayo itaenda kuchezwa ya playoff, lakini hii leo CAF wametoa tamko rasmi kwamba wameiondosha kwenye mashindano Biashara United, wakisimama kwenye misingi ya kanuni za CAF zinavyosema. Wamesema kutokana na sababu hizo wakaandika kanuni ambayo imeiondoa Biashara United. Nikinukuu kanuni hiyo ambayo inasema kama kwa sababu yoyote ile timu itashindwa kufika kwenye mechi isipokuwa kwa sababu ambazo ni za kamiti pekee na ikashindwa kucheza ama ikaondoka mapema wakati mchezo ikiendelea, basi timu hiyo itahesabika kuwa imepoteza na itaondolewa katika mashindano. CAF imeona sababu ambazo zimetolewa na Biashara United hazina mashiko, hivyo Biashara United sasa inakutana rasmi na lungu hilo la CAF, huku adhabu nyingine ya kulipa dola 20,000 ya pia ikitarajia kwenda kwa Biashara United na pia kufungiwa kwenye mashindano hayo kutoshiriki kwa muda wa miaka 2 kama ambavyo iliwahi kutokea kwa timu ya Mtibwa Sugar. Hiyo ndiyo taarifa mbaya ambayo tumeipata hivi sasa kutoka kwa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF kwenda kwa Biashara United ikiondolewa rasmi. Tuandikie maoni yako juu ya taarifa hii ya CAF, lakini kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa na uendelee kuwa nasi.